أحبة قلبي، هل لأيامنا التي تقضت بذات البان إذن برجعتي؟ أحبة قلبي.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Ya Rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wal azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an alayk anta kama athnaita ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radita wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'i al-a'la ila yawmiddin. Wapenzi watazamaji, insha Allah tukiendelea na halaka ya pili juu ya simulizi ya kisa cha Isra na Miraj. Katika kipindi kilichopita tulieleza kwa mukhtasar tafsiri ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Kisa hichi ni kisa kitukufu sana, kirefu sana, wanazuoni wengi wamekizungumza na mambo yake hayeshi, isipokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alilala katika nyumba ya Ummu Hani. Baada ya salatul isha, ugeni umekuja, fafurija sakf, paa lile likapasuka, na si kawaida ya Jibril kuingia katika nyumba mwingio huo. Kawaida tumefundishwa adab, watu wakiingia wanaingia kupitia katika mlango, lakini ukubwa wa safari hii, fafurija sakfu, paa ilipasuka juu. Sayyidina Jibril akaja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamka, akafahamu kwamba kuna jambo kubwa. Baada ya hapo akaja na tastin min dhahab, akaja na tasa kubwa ambalo la dhahabu, ndani yake kuna maji ya Zamzam. Lengo ni kumpasua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kifua chake na kuukosha moyo wake. Na ukisoma katika Shamail za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona katika kifua chake Bwana Mtume ana mstari uliokuwa kutoka katika thukri yake hapa mpaka kwenye kitovu chake, yenye kuonesha alama ya kule kupasuliwa kwake. Kwa hiyo moyo wake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ukakoshwa kwa maji ya Zamzam na ukajazwa iman, hikma na elimu. Dhahab ni katika awani zilizokuwa wanatumia wafalme na ni katika awani ambazo zitakuwepo janna. Kwa hiyo ilikuwa safari hii utukufu wake na ukubwa wake lazima kitumike chombo kama hiki kikubwa kwa bwana mkubwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maji yanayotumika pia ni maji yawe matukufu, maji ya Zamzam. Ndio bwana mmoja akasema, wa afdalul miyahi ma'un kad naba baina asabi'in nabiyil muttaba, na maji yaliyokuwa bora tukiacha Zamzam ni yale maji ambayo yametoka katika mikono ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa afdalul miyahi ma'un kad naba baina asabi'in nabiyil muttaba, hayo ndio maji yaliyokuwa bora. Thumma yalihi ma'u Zamzam fal kauthari, kisha yanafuata maji ya Zamzam, baadaye yanakuja maji ya Kauthar, kisha thumma nilu Misra, thumma baqil anhuri, kisha maji ya Nili ya Misri, kisha inafata mito mingine na maji mengine. Alhasil, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam umekoshwa moyo wake kwa maji yaliyokuwa matukufu, ili apate kujaza hikma na elimu na kukoshwa na yale yote ambayo kayakuta. Bwana Mtume katika kufanya da'wa amepata masaib na huzuni kubwa sana, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anamkirimu kwa safari hii iliyokuwa kubwa. Fautiya bilburak, akaitwa Burak. Fastas'aba, Buraki akafanya uzito na ugumu juu ya kupandwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidina Jibril akamwambia uthbut, kathubutu hapo hapo, wallahi naapa alladhi nafsi biyadihi ma rakibaka khairun min hadha, hajawahi kukupanda kiumbe aliyekuwa mtukufu mbora wa daraja kuliko huyu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vitabu vinasema Buraki akatoka majasho badala ya kuambua maneno yale matukufu na Saidina Jibril kwamba huyu ni katika ashraful khalq, Ni viumbe waliokuwa bora. Burak wasfu wake umekuja katika kisa hichi ambacho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyorudi safari hii alikuwa akikielezea mwenyewe, na riwaya zimekuja nyingi zilizokuwa na tawatur zake. Wasfu wa Burak ni maarufu. Burak akitaka kupanda mlima miguu yake inakuwa mirefu, akitaka kushuka mlima mikono yake inakuwa mirefu. Ina maana kwake kuna usahali kupanda na kushuka. Na baadhi ya riwaya zimekuja lahu janahani, ana mbawa mbili, lakini pia riwaya nyingine zimekuja mahadi yake ni sawa na binadamu. Alhasil, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akampanda Burak kuwa ni kipando ambacho kinapandwa na mitume iliyopita kutoka Masjidul Haram kuelekea mpaka Al-Masjidul Aqsa. Hapo mengi kati yalitokea. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita sehemu tofauti, akaswali, akaona mambo tofauti ndani yake, lakini alipofika Masjidul Aqsa akamfunga Burak kuingia ndani ya Masjidul Aqsa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana na mitume wengi sana ndani yake. Bwana Mtume akaswali rakaa mbili peke yake, kisha badala ya hapo akakusanyika na mitume mingine, watu wakawa wanasubiri nani ataongoza kuswali. Sayyidina Jibril akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, takaddam, tangulia kuswali. Na hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza baadhi ya mitume yapi ambayo wao walitumwa na Allah subhanahu wa ta'ala na yapi wamebalighisha. Hizi ni kudra za Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo wake na sharafu kubwa ya Masjidul Aqsa, msikiti ambao mitume zaidi ya 100,000 na kadha imeswali katika msikiti huo ambao imam alikuwa ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa kuna makan na sharaf ya mu'min mwenye kuongoza swala katika jamii. Ikiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahibu Barzanji anasema Jibril qala lahu taqaddam, Jibril akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa atangulie, yeye ndiyo ashraful khalq, yeye ndiye bora wa viumbe na yeye ndiye bora wa mitume. Allah subhanahu wa ta'ala akawafadhilisha mitume, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo ashraful khalq. Hapo akawaongoza mitume wote na yeye akasalisha. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kwenda katika safari yake ya Mi'raji, anataka kujitayarisha kwenda Mi'raji, akaletewa inaani, vyombo viwili. Chombo cha kwanza kina laban na chombo cha pili kina khamr. Na wala vyombo hivi vilikuwa havionyeshi kwamba ile nyeupe kuna maziwa, labda hii ya rangi kadha ya dhahabu kuna khamr. Vyote vilikuwa havitizamiki, wala mtu hawezi kufafanua na kujua kama ipi khamr ipi laban. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fakhtara laban, akachagua laban, akachagua maziwa. Jibril akamwambia hudita bil fitra, umeongoka kwa kuchagua fitra, maziwa hayo bimaana tahara, bimaana naqa, bimaana na usafi. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake hii ya kutoka Masjidul Harami ila al-Masjidil Aqsa, hapo ndipo alipofikia. Na safari hii ni safari iliyokuwa adhim ndani yake, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita akaona baadhi ya ardhi. Miongoni mwa sehemu aliyopita alipita Madinatul Munawwara, na Saidina Jibril akamwambia ashuke aswali, mji ambao mwanzo ulikuwa ukiitwa Yathrib, lakini alipoingia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ukaitwa Madinatu Rasulillah, mji wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hali ya kuwa mji huu umepata sharaf kwa kuingia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama anavyosema sahaba, wakati mji huu hakuingia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kiza, lakini alipoingia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kukajaa nuru ndani yake, adhaat lahu kullu nahiya, mji huu ukawa una nuru kila sehemu. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa Madina ndio mahala pake pa hajra, ikawa Madina ndio mahala pake pa kuzikwa, ikawa watu wanaokusudia Masjidun Nabi, lakini pia ikawa watu wanamkusudia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake hii ya Isra kuelekea kutoka Masjidul Harami ila al-Masjidul Aqsa, kuwasalisha mitume na kuonesha fadhila zilizokuwa kubwa. Yurwa, inapokewa kisa cha al-Imam Abil Hasan Shadhili kwamba katika safari hii al-Imam Abil Hasan Shadhili ameota kamuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Saidina Musa wakikaa wakizungumza, na katika waliozungumza Mtume anasema, ya Rasulullah, umesema katika hadithi zako kwamba ulamau ummati ka anbiya bani Israil, Wanazuoni wa ummati Muhammad wanafanana na mitume wa Bani Israil. Saidina Musa anasema hebu niletee mmoja katika wanazuoni wako nithibitishe hili. Fautiya bil Imam al-Ghazali, akaitwa al-Imam al-Ghazali. Saidina Musa alipomwona Imam al-Ghazali akamuuliza masmuk, jina lako nani? Imam al-Ghazali akasema ismi Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali, jina langu Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali. Saidina Musa akamwambia la, sijakuuliza isipokuwa jina lako, lakini nimekuuliza jina lako, kanijibu baba yako, kanijibu babu yako, kanijibu babu yako. Imam al-Ghazali akamwambia Rasulullah, nimjibu Saidina Musa au nitaadab? Bwana Mtume akamwambia la, ajib, mjibu. Akamwambia na wewe Musa, alivyokuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama tilka biyaminika ya Musa, umesema hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra. Pale pale Saidina Musa akacheka na kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi sasa nimeamini kwamba ulama wa umma wako Muhammad ni sawasawa na mitume ya Bani Israil. Ayuha almushahidun, insha Allah huu ni mukhtasar wa kisa cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam cha Isra kutoka Masjidul Haram mpaka Masjidul Aqsa. Insha Allah darsa ijayo au halqa ijayo tutaendelea na safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Masjidul Aqsa ila Sidratil Muntaha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa najat at-taibin walhamdulillahi rabbil alamin.